Naam bwana Ibra, kitendo ambacho amekifanya cha kumsema vibaya Harmonize Konde Boy almost katika kila interview ambayo amekuwa akiifanya ni jambo ambalo limeonyesha wazi kabisa watu wengi hawajapendezwa nalo hata kidogo, na pia vile vile watu wamekuwa wakimsihi kwamba awe makini, kwani linaweza likamgharimu akakosa brand deals na vitu vingine kama hivyo.
And like you, I wanna see the world.
E bwana, hii ni moja kwa moja kutokana na hizi situation ambazo zimeonekana wazi huko katika mitandao ya kijamii, akiwa Ibra anaonekana akiwa anamzungumzia Harmonize katika interview ambazo amekuwa akizifanya, kwani Ibra amekuwa akifanya media tour, amekuwa akizunguka katika baadhi ya media kwa ajili ya kufanya mahojiano sana sana kwa lengo la kupromote kazi ambayo ameiachia hivi karibuni. Lakini katika hiyo media tour ni kwamba Ibra ameonekana akiwa anamsema sana Harmonize, yaani kwamba amekuwa akimsema negatively au akizungumza mabaya au maovu mengi kumuhusu Harmonize ambayo yeye ameyapitia kipindi ambacho yuko pale katika record label hiyo ya Konde Music Worldwide.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious.
Sasa kitendo cha Ibra kufanya hayo ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimsihi kwamba sio jambo la heri, sio jambo jema, kwa sababu hata brand deals, endorsement au watu ambao wanatamani kufanya naye kazi wanaweza wasifanye hivyo, yani wanaweza wasimsupport au wasifanye naye kazi. Sababu ni kwamba anajitengenezea image kwamba yeye ni mtu ambaye ukifanya naye kazi then ukija ukikosana naye basi moja kwa moja atazungumza mengi mabaya kukuhusu. Kwa hiyo hata baadhi ya wadau wengine ambao wanatamani kufanya naye kazi pia kibiashara zaidi kama endorsement deals hawawezi wakamapproach kutokana na hiyo sababu ameonekana kwamba ni mtu ambaye mkimalizana anakusema vibaya.
We got a long ride ahead, need to leave
Kwa hiyo hapa bwana, kuna makala ambayo tumekutana nayo, ameandika Hope Tiger, ameandika kwamba bwana, kabla ya Ibra kuanza rasmi kabisa kufanya kazi Konde Gang, amelala store ya Konde Gang kwa zaidi ya mwaka mmoja. Anadai kwamba mpaka alipata ugonjwa wa kifua, yani wa kukohoa kutokana na vumbi kali, lakini pia Mungu alivyokuwa mkubwa, kipaji chake kikamfanya Harmonize aelewe shida zake, akamsaini rasmi na pia vile vile akaamua kumpangia nyumba na kumnunulia mpaka usafiri. Lakini yote hayo kweli Ibra leo hii hakumbuki. Ukisikiliza vizuri interview aliyoifanya hivi karibuni East Africa Radio, utaona kabisa namna gani ambavyo alivyokuwa akimzungumzia vibaya Konde Boy. Ibra anadai kwamba amewahi kuomba hela ya kodi akazungushwa sana, lakini siku aliyopewa alirekodiwa video na Harmonize na ikapostiwa. Binafsi ilimuuma sana, kwani aliona kama anachofanyiwa ni unyanyasaji. Mara kuna siku nyingine alitaka kumwomba hela ya matumizi Harmonize, kidogo akapigwa chenga. Kajala akajiongeza na akamchomolea 20,000 kutoka kwa Harmonize. Kauli zote hizi anaziongea ili kumchoresha Harmonize aonekane kuwa ni mbaya.
Maybe the thunder won't even let us reach the
Lakini pia vile vile Harmonize pamoja na timu yake wamemsamehe Ibra kulipa takriban bilioni 1, lakini dogo bado hawaheshimu. Anasema eti hata Basata pia vile vile wasingeingilia kati, asingelipa pesa hiyo, kwani wao ndio walioshindwa kutimiza masharti ya mkataba huo. Na kwamba eti ilibidi wawekeze zaidi kwake, hivyo kuna pesa nyingi sana alikuwa hapewi kwa ajili ya mziki wake. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kuna namna ambavyo Ibra anatakiwa kujifunza kuheshimu waliompa maisha. Kijana bado ni mdogo sana na kuna bosi mwenye akili, na pia vile vile hakuna bosi mwenye akili timamu anaweza kukubali kufanya kazi na mtu ambaye anajua hata akigombana naye leo basi atavujisha siri zake zote. Hivyo Ibra inabidi awe makini sana kwenye ujibuji wa maswali katika interview ambazo anazozifanya.
I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Mwisho wa siku ni kwamba inapaswa tuseme ukweli, maana hivi HARMONIZE amefaidika nini na mziki wa IBRA? Kuna views gani ambazo amezipata au kuna show gani ambayo ameifanya? Jibu ni kwamba hajafaidika chochote, zaidi ni kwamba ametoa pesa zake nyingi kwa ajili ya kujenga jina ambalo IBRA sasa hivi yuko nalo. Hivyo basi IBRA awe na adabu, amchukulie HARMONIZE kama malaika aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kukomboa maisha yake tokea huko alipokuwa mpaka sasa hivi alipokuwepo.
I've been dreaming of my whole life.
Lakini pia vile vile wapo watakaosema kwamba HARMONIZE aliondoka vibaya pia WCB, hivyo acha na yeye pia asemwe vibaya, lakini wanapaswa pia kufahamu kuwa kila mtu ana maisha na njia yake ya kufanikiwa. Ukiiga njia ya mwenzako haimaanishi kwamba wewe pia utatoboa kama yeye alivyotoboa.
Been there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ni makala ambayo tumekutana nayo, imeandikwa na Optiger, lakini pia wadau wamekuja kuweka hapo maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, mimi naona IBRA ametumwa amchafue Konde, kumbe kijana anajichafua yeye mwenyewe. Mwingine ameandika kwamba bwana dogo inatakiwa afocus zaidi na mziki na mambo yake yeye mwenyewe, si walishamalizana BASATA, inakuwaje anaanza kumzungumzia negative. Mwingine amekuja ameandika kwamba bwana dogo jao kweli, yani anajisahau na ndio maana umeandika mambo hayo. Lakini ukiachana na Optiger, mwingine ni MR Pimbi, na yeye pia amepitia interview ambayo ameifanya hivi karibuni. MR Pimbi naye pia amepitia interview ambayo ameifanya karibuni IBRA pale East Africa Radio, na yeye pia amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na kitu ambacho yeye amekinoti kutoka kwa IBRA katika hiyo interview, ambapo MR Pimbi ameposti kipande cha interview hiyo kisha akaweka caption hapa.
Thunder
Caption ambayo inasomeka kwamba
reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain.
IBRA anapaswa kuheshimu mchango wa HARMONIZE, dharau hazitamfikisha popote. Konde Boy ana mchango mkubwa sana katika ukuaji wake, haijalishi aliwekeza pesa kidogo au nyingi, lakini Konde amemfanya yeye kufahamika. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kwa mujibu wa wadau mbalimbali akiwemo pia MR Pimbi. Naye pia amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na kile ambacho yeye anakiona kwa mujibu wa interview ambazo IBRA amekuwa akizifanya hivi karibuni. So it is what it is.
Embrace the pain.
Ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment.
Away, now we are one in life.
Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.